Azimio la Dar es Salaam lililopitishwa na marais wa Afrika walioshiriki mkutano wa nishati hapa nchini linatajwa kuwa suluhisho la changamoto ya upatikanaji wa nishati ya umeme, hivyo kuchochea maendeleo ya uchumi na mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Tupate taarifa zaidi.
Milioni 675 wamo gizani, usiku wao ni wa kiza kinene. Taa za umeme hazina urafiki na macho yao. Shughuli za uchumi zinahitaji kitita cha muda kuzimaliza. Kisa na maana ni ukosefu wa nishati ya umeme. Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa kushirikiana na wadau wengine wakaona jambo hili kukomeshwa haina budi. Palipogiza totoro ima faima, sharti pawe chini ya utawala wa nuru na mwanga wa uhakika, nafuu na endelevu. Ndipo sasa serikali za Afrika zikakongamana Tanzania, wakuu wa nchi na serikali wakaijaza Dar es Salaam. Mbawa za kituo cha mikutano ya kimataifa ya Julius Nyerere zikawafumbata maelfu wa washiriki, makamu wa rais kwa mawaziri wakuu, mawaziri kwa majagina wa uongozi wa kimataifa, wachumi bobezi na wataalamu fufutende kutoka miimo ya majia yote ya maisha. Dkt. Samia Suluhu Hassan, kinara wa nishati, mwenyeji wa mkutano huu wa kihistoria, siku mbili za jasho na damu ya moto, maarifa na ujuzi mwingi vilimwagwa kwenye ardhi ya Tanzania, vijana na wazee wa Afrika wakinuia kusimika nguzo za kuwasha taa za umeme kwa Waafrika milioni 300 kwa awamu ya kwanza kuanzia mwaka 2025 hadi 2030. Mpango mahususi wa kitaifa wa nishati National Energy Compact unaifanya Tanzania kusaka uwekezaji wa shilingi trilioni 32 ili kufikia asilimia 72 ya uunganishaji wa umeme ifikapo 2030. Azimio la Dar es Salaam ni uamuzi wa mwisho uliofikiwa na viongozi wa Afrika, ni kumbukumbu daima itakayotumika kama dira ya ramani kufikia malengo ya kuwasha umeme kwa Waafrika milioni 300. Wadau wa masuala ya nishati wanajadili azimio hili.
Matarajio yetu ni kwamba sio kila wakati kutenga, sio wakati kusema tutafanya, tunataka kuona wamefanya. Kwa hivyo tukienda azimio, tukienda kwa baraza la tatu tutakuja kufanya ile inaitwa evaluation, kuona kwamba tulisema ili maazimio 15 tumetimiza hayo.
Tunabidi tutengeneze solution ama bidhaa ambazo zinafikia au zinakidhi au mahitaji. Kwa yule mwenye mahitaji madogo tusimpe mahitaji makubwa, kuna yule makubwa tusimpe madogo. Tuhakikishe kwamba tunatoa mahitaji ambayo yanaokidhi yale mandhari ama uhitaji ambao wa ule mtu ambao mwisho wa siku tunampatia.
Azimio la Dar es Salaam lililojikita katika kupunguza gharama ya umeme kwa wananchi litapelekwa kwenye misheni ya Umoja wa Afrika kuchakatwa zaidi na kujadiliwa kwenye hadhara ya Umoja wa Afrika mnamo Februari 2025 ili kuanza utekelezaji. Masuala 15 yameorodheshwa katika azimio, na kati ya mambo hayo ni pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa umeme wa uhakika na nishati safi ya kupikia, kuongeza mgawanyo wa nishati jadidifu katika wigo wa nishati mseto na kuongeza ushawishi wa ukusanyaji wa mitaji kutoka sekta binafsi. Dhima hii itabeba mzigo wa kukarabati